Mpaka ufilisike ndio ukumbuke msikiti? Kama manake huyu naye alikuwa ni binadamu. Shekhe hapa kwenye nasaha zake alikuwa anasema kwamba pesa si lolote, si chochote. Wangapi tunaowajua pesa zao hazikuwasaidia chochote? Kwa sababu amekufa huyu sio kwa sababu ya umaskini. Hata India ziko mochwari, wako matajiri wanaenda kufia India, si, ambako ndo kuna madaktari bingwa, lakini na kwenyewe kuna mochwari. Sasa kama nafsi yako inashindwa kulainika, kujitambua kwamba we ni udongo na we mwanadamu si lolote si chochote, unaingiza jeneza la mtu msikitini, wewe unabaki hapo, kipi kitakachokuja kuulainisha tena moyo wako? Kipi kitakachokufanya ujitambue wewe ni nani, kama umeshindwa kujitambua kwa huyu tunayemrudisha mavumbini hapa? Alikuwa na sauti yake nzuri, lakini imeshindikana leo kusema. Alikuwa na perfume za mpaka milioni 2, lakini ni muda mfupi mwanadamu ananuka kuliko kiumbe kingine chochote. Ndiyo maneno ya Imam Ali. Imam Ali anasema, kaifa yatakabbaru man kana awaluhu nutfa wa akhiruhu jifa, anawezaje kuringa mtu ambaye mwanzo wake ni tone la manii? Unajua maana ya manii kwamba ni maji yanayotoka kwenye kilele cha furaha ya mapenzi, yaweke mkononi uyanuse. Ndio mwanadamu matirio yako. Hukuumbwa kutokana na almasi, hukuumbwa kutokana na tanzanite. Ni maji machafu ambayo we mwenyewe hupendi kuyaona, japo yanatoka kwako. Ndio mimi na wewe tumeumbiwa kwa maji hayo, lakini wa akhiruhu jifa, na mwisho wake ni mzoga unaonuka. Unajivuna nini? Unauona uso wako una thamani sana kushindwa kuuweka chini kwa ajili ya Mola wako. Kifo inatosha kuwa ni mawaidha. Kama manake moyo wako hautoweza kulainika, basi moyo huo ni mgumu kuliko hata jiwe.